Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa wangu unanisikiliza mahali popote ulipo, nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu Mungu amekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Kwa namna ambavyo ametupigania usiku kucha, yeye halali wala hasinzii kwa ajili yetu, na amesema anajishughulisha sana na mambo yetu. Nikupongeze wewe ambaye umepata neema na fadhili nyingi mbele ya Kristo kuiona tena siku ya leo. Ni wengi sana walitamani kuwepo siku ya leo, kwa sababu ninaposema ni wengi sana walitamani kuwepo, unakuta watu tunakuwa na mipango mingi ambayo inakuwa inapelekea kwamba labda mingine itachukua mwaka, itachukua miezi, itachukua miaka, lakini unajikuta haufiki miezi, hawakufika mwaka, hawakufika kutimiza hilo kusudi lao, kutimiza hiyo mipango yao, na leo hawako duniani. Mimi na wewe ni nani mpaka tuone kwamba ni namna ni kitu cha kawaida sana kuwepo? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu umefanya. Amen. Mwambie Mungu asante kwa sababu amefanya, kwa sababu ametenda, kwa sababu ametutendea kwa ukarimu wake. Haleluya. Nikukaribishe mpendwa wangu katika nuru yetu ya siku. Uko na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana, chini ya huduma ya MUNGU YUKO HAPA. Kazi yetu ni kumdhibitisha Kristo, kazi yetu ni kusema Mungu yupo mahali popote, yupo hata kwenye hiyo changamoto, kwenye hiyo situation unayopita ambao unaona kwamba hakuna mwelekeo tena, kukujulisha kwamba Mungu yupo. Sawa sana kitabu cha Mwanzo 28:16, Yakobo anasema kumbe Mungu yuko mahali hapa na mimi sikujua. Kwa hiyo kutokujua kwako haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Kutokujua kwako haimaanishi kwamba Mungu ameshindwa. Kutokujua kwako haimaanishi kwamba Mungu amefika mwisho. Mungu yeye yuko na yupo hapo hapo ulipo. Yupo hapo hapo ulipo, ukiinuka na unamuona. Kwa hiyo nikukaribishe katika nuru yetu ya siku. Uwe nami sasa tuweze kwenda mbele za Mungu kuomba, na Mungu wetu atatusaidia. Haleluya. Na neno letu litakalotuongoza siku ya leo linapatikana katika kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 54 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Nabii Isaya 14 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17, na neno la Mungu inasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana utaogopa nambari ya hofu, maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muunzi afukutaye moto wa makaa, atoae silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba muharibu ili kuharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa umekosa. Huu ndio urithi wa watumishi wangu, asema Bwana, na haki itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Haleluya. Haleluya. Okay, neno la Mungu linatuelekeza vizuri. Tutadhibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Kwa roho za maonezi siku ya leo tunajua haziko. Hatutaonewa sisi, hatutaharibikiwa sisi. Ziko silaha ambazo Mungu amesema amemuumba muharibu. Amemuumba muharibu. Anasemaje? Anasema tadhibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hatutaogopa nambari ya hofu. Hakuna hofu. Kama ulikuwa na hofu, relax mwana wa Mungu, hofu inaondolewa kwa kuwa Bwana yuko pamoja na sisi. Hiyo hofu inaondolewa kabisa, kwa maana utakuwa haitakukaribia, ni hiyo hofu haitakukaribia. Kwa nini? Bwana akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? 15 anasema tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri lako. Ni kweli watakusanyika, ni kweli hatutawazuia kuzungumza, ni kweli hatutazuia kutujadili, lakini sio kwa shauri la Bwana. Na ikiwa si kwa shauri la Bwana, anasema neno hili halitakuwa wala halitasimama. Kwa hiyo kama ni kinyume na Bwana, halitakuwa kwa jina la Yesu. Na hivyo vikao vyao vinabatilika, vinavurugwa, vinasambaratishwa, kwa sababu sio vikao kutoka kwa Bwana. Amen. Na wakikusanyika wataanguka mbele yetu. Na yule muunzi aliye amesema anafukuta, afukutae moto wa makaa atatoa silaha kwa kazi yake. Yani kwa hiyo kila kinachoinuka, yani kila kinachoniinukia, iko silaha ishaandaliwa tayari.
Unaogopa nini? Unaogopa nini mpendwa wangu? Silaha iko tayari na mharibu yupo, ameshaandaliwa tayari kwa ajili ya kuharibu. Na kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa. Kwa hiyo hakuna kitakachofanikiwa. Yaani hakuna kitakachofanikiwa. Chochote kilicho kinyume hakitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hata kama madaktari wamesema kwamba ugonjwa huu hauponi utakufa, waambie sitakufa bali nitaishi. Kwa nini? Hakuna kitakachofanikiwa ambacho sio cha Bwana. Na ndio maana kwenye sala ya Baba yetu uliye mbinguni huwa tunaomba kwamba usitutie majaribuni. Usitutie majaribuni. Kwa nini? Huwa kuna majaribu ambayo sio ya Mungu. Kwa hiyo hayo ambayo majaribu sio ya Mungu, anasema si kwa watakao kusanyika ambao sio kwa shauri lake watasambaratika. Kwa hiyo huwa kuna wanaokusanyika ambao sio kwa shauri la Bwana. Lakini ikiwa wamekusanyika ni Mungu amewakusanya kwa ajili ya kufanya jambo fulani kwako, hapo sawa. Na kwa hiyo kila jaribu ambayo itakuja kwako ambayo si la Bwana, hatutaingia humo. Kwa nini? Mungu yuko pamoja na sisi. Hatutatiwa majaribuni. Yaani hao uharibifu hautatupata kwa jina la Yesu. Hakuna silaha itakayofanikiwa juu yetu. Hakuna ulimi utakaotukumbwa. Yaani ya maneno yao yote yanabatilika kabisa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mpendwa wangu, hiyo ni nuru yetu ya siku, neno litakalotuongoza. Kwa hiyo kila popote utakapokuwa, chukua neno lako hilo, lisome, likiri, kiri hayo maneno yatamke. Yaani yawe kama maji, unavyokunywa maji yakiri, yatakuwa afya mifupani mwako. Haleluya. Yatakuwa uzima katika nyama zako. Kwa lirudie, lirudie hilo neno, lirudie, lirudie kila mara. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo sasa tunaingia kwenye maombi. Nikusihi mtu wa Mungu, rafiki yangu mpendwa unayenisikiliza kila itwapo leo. Mara zote huwa nasema kuna watu wengi wanatamani kuomba hawajui waombe nini na wanaombaje. Amen. Naweza kusema maombi yetu yanakuwa ni muda mfupi, labda nusu saa, dakika 45, lisaa. Mimi nawaambia siku zote kwamba hicho ni kianzio. Mimi nakupa kianzio. Uanzie hapo kwa kadri Roho Mtakatifu anavyokupanua ndani yako, anavyoachilia agenda ndani yako, omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi. Haleluya. Omba zaidi. Na ndio maana nimesema huduma inaitwa Mungu yuko hapa. Mungu yupo. Mimi kazi yangu ni kukuonyesha kwamba Mungu yupo. Tukimuita kwa namna hii yupo. Tukisema kwa namna hii yupo. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ni kuombe mtu wa Mungu, usiache kushirikisha wengine, usiache kuwatumia wengine maombi. Ninawashukuru sana ambao mmefanyika kuwa baraka, kuwatumia wengine maombi. Watu wamekuwa wakinipigia simu, watu wananiambia, wananipa shuhuda. Kuna wengine maombi yakiombwa nyumbani kwao, wengine fujo zinaanza, wanasema maombi ya namna hii sisi hatutaki. Wengine wamemuona Bwana. Kwa hiyo ninapata shuhuda na mtukuza Mungu kabisa. Na mtukuza Mungu. Kwa hiyo na wewe ni kuombe unayenisikiliza uwe miongoni mwa wale ambao wametumika pamoja na mimi kuhakikisha wanashare maombi, wanawashirikisha na wengine, wanawatumia na wengine, ili wote tuweze kuvuka kwa wakati mmoja, kwa sababu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hatuangamii kwa sababu hatujapata maombi, tunakosa maarifa. Na tukiyapata maarifa kama haya, basi yatusaidie na tuwashirikishe na wengine. Lakini usiache kushare, kucomment, kusubscribe, ili basi kila ninapotuma maombi mapya, ujumbe wowote, mafundisho ya namna yoyote, na wewe upate kwa wakati na ujue kwamba kuna kitu kipya ambacho Roho Mtakatifu anasema na sisi. Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye uko tayari kutumika pamoja na mimi kwa njia hiyo. Lakini bado pia unaweza kutuma sadaka yako. Namba zetu za sadaka zinakuwepo hapo, namba ya CRDB, Maendeleo Benki, namba ya simu. Wewe tuma sadaka yako. Kuna vitu vingi. Ni kweli tunahubiri online, tunafundisha, tunafanya, lakini kuna pesa nyingi inakuwa inahitajika. Amen. Ya pesa nyingi inakuwa inahitajika, kuna vitu vinatakiwa kufanyika. Kuna yani hata kununua tu bando ili uweze kunisikiliza ni fedha, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ukiguswa kwa sadaka yako, usiache kumtumikia Mungu kwa fedha yako na kwa mali yako, lakini zaidi hata pia kufanya kwa tendo, kuwashirikisha wengine. Mungu akubariki wewe ambao utakuwa tayari kufanya pamoja nami. Basi tuende mbele za Mungu. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu, na jambo la pili ni kuomba toba, jambo la tatu ni kumwalika Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi, jambo la nne ni kusema na marango ya siku yetu na kutengua chochote ambacho kimeachiliwa wakati sisi tumelala. Na jambo lingine tutaendelea kuomba sawasawa na neno tulilolisoma ambalo linatuongoza siku nzima ya leo.
Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, uliyeziumba mbingu na nchi, umetukuka mfalme wa amani, umetukuka, umetukuka, umetukuka. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni mfalme. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna mwaminifu kama wewe, hakuna aliyetukuka kama wewe. Peke yako wewe ni mtakatifu, peke yako wewe ni Bwana, peke yako wewe ni Baba, peke yako wewe ni uzima, peke yako wewe ni msaada, peke yako wewe ni kimbilio letu. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako, fadhili zako Baba ni za milele. Tazama Mungu wetu, umetulinda usiku kucha, umetupa neema ya kulala na kuamka. Ninalibariki jina lako. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu umefanya. Asante kwa uaminifu wako Kristo. Lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako. Asante Baba wa milele, asante kimbilio letu na msaada wetu. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Wewe ni mtakatifu, hakuna mwenye enzi kama za kwako. Baba, jina lako limetukuka, liko juu ya vyote. Ninakuazimisha, ninakushukuru. Asante Mungu unayejishughulisha sana na mambo yetu. Wewe usiyelala, usiyesinzia kwa ajili ya maisha yetu. Umesema ulali usinzii kwa ajili yetu. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako Mungu mtakatifu. Pokea sifa, maana peke yako unastahili. Baba, tazama tulilala kama wafu, kwa neema yako umeruhusu pumzi yako iwemo tena ndani mwetu. Umetujalia kuamka na kuiona tena siku nyingine. Baba, ni wengi waliolala, lakini wengine hawajaamka, wamelala kabisa usingizi wa mauti. Sisi umetufadhili na kutuhurumia, ukatujalia kuamka na kuiona tena siku ya leo. Ninalibariki mno jina lako takatifu, maana ni jina pekee tulilopewa sisi litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Pokea sifa Roho Mtakatifu, pokea sifa Baba yetu wa mbinguni, pokea sifa maana umetukuka. Heshima na mamlaka na uweza na ukuu na uungu Baba, vyote ni vya kwako. Ninakubariki Kristo, ninakubariki Mtakatifu, ninakubariki Mungu mwenye enzi yote. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante maana wewe ni mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, unayetenda, unayeuisha, unayeokoa, ni wewe peke yako msaada wetu, ni wewe peke yako kimbilio letu, tumaini letu, maficho yetu ni wewe, mwanga wa njia zetu ni wewe, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakubariki na kukutukuza. Uinuliwe utukuzwe Kristo, uinuliwe utukuzwe Mtakatifu, uinuliwe utukuzwe uliye mwema, uliye mwaminifu, uliye Mungu wa haki. Baba, ninakuazimisha. Asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako, asante Mungu mtakatifu, maana peke yako wewe ni Bwana, maana peke yako Mungu unastahili. Baba, umesema usipoulinda mji walindao wakesha bure. Hakika wewe umekuwa mlinzi wetu. Ile kwamba tumepata neema ya kuamka imethibitisha Bwana jinsi gani ambavyo umetupigania, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru Baba yetu, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Mtakatifu. Asante kwa huruma zako, maana umesema rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Baba, uchunguziki. Wewe ni mkuu, wewe ni mwaminifu, wewe ni Baba, wewe ni nuru na mwanga wetu. Pokea sifa Kristo, pokea sifa Mtakatifu, pokea sifa Jemedari. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu mtakatifu, maana peke yako unastahili. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo ni vya kwako. Umetukuka Kristo, umetukuka Jemedari, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe ni nuru. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye enzi kama zako. Ni wewe peke yako mtakatifu, ni wewe peke yako Jehova, ni wewe peke yako Kristo. Asante kwa huruma zako Baba, tunakutukuza. Uhimidiwe, utukuzwe Kristo, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako Mungu, nashuka na kunyenyekea kwako, naomba toba, naomba rehema mahali popote tulipoenda kinyume na mapenzi yako, katika kuwaza, kunena na kutenda.
Hata kwa kutokutimiza wajibu. Ninakusihi Kristo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Baba wa rehema, Mungu wetu, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Mungu mtakatifu, tusamehe Baba katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, tuhurumie, tusamehe. Ni kweli Baba tumekutenda dhambi katika kuwaza kwetu, kunena, hata kutokutimiza wajibu. Ninakusihi Kristo mfalme, Baba wa utukufu, Mungu mwenye enzi yote, utusamehe, utuhurumie. Umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana tumekutenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wako. Ninakusihi Kristo mfalme, Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Baba uturehemu, Baba utusamehe, Baba ututakase. Oshe kwa hisopo ya damu yako, utusafishe e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo uliye hai, Baba yetu, Mungu wa Israeli, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, wewe uliye ngao yetu, msaada wetu wa karibu, nuru yetu e Bwana. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, uwe nasi ngao yetu, uturehemu, utusamee, ututakase sawa sawa na neno lako, maana imeandikwa, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu. Baba, tunarudi kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni wa rehema, wewe ni wa rehema, tunarudi kwako. Futa dhambi zetu, futa dhambi zetu katika jina la Yesu, futa dhambi zetu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Futa dhambi zetu e Bwana, futa dhambi zetu e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, futa hizo dhambi, futa dhambi zetu Mungu mtakatifu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila dhambi, uovu na makosa, Baba futa sawa sawa na damu na neno lako. Umesema karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Baba, damu yako ikatuondolee, damu yako ikaondoe hukumu, damu yako ikaondoe hatia, damu yako ikaondoe uovu, damu yako ikaondoe makosa, damu yako Kristo ikatuondolee katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye wa haki, Mungu dhihirika, Baba onekana, Baba dhihirika katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, Baba, niko mbele zako, ninakushukuru e Bwana kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Sante kwa kutuhurumia, sante kwa kutusamehe katika jina la Yesu. Nakuja mbele zako tena, naomba neema yako. Wewe uliye mtakatifu, unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka. Baba, nakusihi, karibu kwa uweza wako, karibu Roho wa Bwana, karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu Roho Mtakatifu, karibu uwe nasi, karibu tusaidie, karibu tuongoze, karibu Kristo, karibu Roho Mtakatifu, karibu Jehova. Baba, karibu, karibu na nguvu zako, tusaidie kuomba, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika, tunakukaribisha. Tawala Bwana, tawala na nguvu zako katika jina la Yesu. Jehova Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Sante kwa ajili ya siku mpya, sante kwa ajili ya siku ya leo, sante kwa uaminifu wako, sante kwa fadhili zako, sante kwa upendo wako, sante Jehova Mfalme. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mwenye nguvu, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya hii siku, maana imeandikwa, hii ni siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu umetupa mamlaka ya kufunga, kwa sema utakachokifungwa duniani na mbinguni kimefungwa, na utakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, na kuja mbele zako Baba, chochote kilichopangwa, kilichokusudiwa katika siku ya leo, ambacho Mungu mtakatifu kitatunyima kufurahi, kitatusababisha kupokea kuwa na baraka, maana umesema hii ni siku uliyoifanya na tutafurahi na kushangilia. Chochote ambacho kitatunyima Furaha, chochote kitakachotufanya tusishangilie, chochote kitakachotuondoa kwenye kusudi lako Baba, ninakifunga kwenye ulimwengu wa roho, ninakifunga kwenye ulimwengu wa roho, ninakifunga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umesema nitakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa. Ninafunga kila roho zilizotumwa kutuondolea furaha, zilizotumwa kutuondolea kushangilia, zilizotumwa kutuondolea amani. Ninafunga kwenye ulimwengu wa roho. Ninasema na magharibi isikie, ninasema na mashariki isikie, ninasema na kusini isikie, ninasema na kaskazini isikie, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba chochote ambacho kimepangwa kutuondolea furaha katika siku ambayo Mungu ameifanya, kutuondolea mashangilio katika siku ambayo Mungu ameifanya, ninakifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bali nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninafungulia vile ambavyo mbingu zimekusudia, vile ambavyo mbingu zimeachilia kwa ajili ya kuleta furaha, kwa ajili ya kuleta mashangilio, zile habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Ninazifungua kwa jina la Yesu, ninazifungua kwa jina la Yesu, ninazifungua kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninafungua kila baraka, ninafungulia uzima, ninafungulia afya, ninafungulia amani katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kila haki zetu ziachiliwe, vya kwetu vyote vilivyoshikiliwa viachiliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha na kutengua kila mashauri ya giza, agenda zote za uovu, kalenda za uovu zinafutwa kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichoamliwa kinabatilika kwa moto, kinabatilika kwa moto, kinabatilika kwa moto, kinabatilika kwa moto katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Nabatilisha agenda zote, nabatilisha mashauri yote, ninabatilisha viapo vyao, ninabatilisha makusudio yao kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Kristo mfalme, Baba wa utukufu, Mungu mwenye enzi yote, wewe ambaye ni mwaminifu na wa haki, unayetenda kwa utukufu wako, unayetenda makuu, Baba, katika jina la Yesu, ninaharibu kila njia za giza, ninaharibu kila agenda za uovu, ninaharibu kila mikakati ya adui, ninaharibu vyote kwa jina la Yesu, ninaharibu chochote ambacho kimeamliwa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Umesema mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Baba, katika jina la Yesu, ninang'oa kila magugu yaliyopandwa, nang'oa kila kilichopandwa kwenye hatua zetu, kilichopandwa kwenye lango la asubuhi, kilichopandwa kwenye lango la mchana, kilichopandwa kwenye lango la alasiri, kilichopandwa kwenye lango la jioni, katika jina la Yesu Kristo, kilichopandwa kwenye lango la usiku, Baba, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, nang'oa kila mapando yote, nang'oa kila mapando yote, nang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila agenda za siri, ninaharibu kila ratiba za kuzimu, ninaharibu kila mashauri ya uovu, ninaharibu vyote kwa damu ya Yesu, ninaviharibu vyote kwa damu ya Yesu, ninaviharibu vyote kwa damu ya Yesu, ninaviharibu vyote katika jina la Yesu. Vyote vinaharibiwa, vyote vinaharibiwa, vyote vinaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vyote vinaharibiwa kwa damu ya Yesu, vyote vinaharibiwa Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu, vyote vikaharibiwe, vyote vikaharibiwe, vyote vikaharibiwe kwa jina la Yesu, vyote viharibiwe, vyote viharibiwe Baba, katika jina la Yesu. Umesema utatutoa katika saa ya kuharibiwa Baba, ndani ya hii siku, saa na dakika na sekunde, waliopanga kupitishia uovu, waliopanga kupatishia uharibifu, kwa damu ya mwana kondoo Baba, ukatutoe kwenye hiyo saa. Mungu ukatutoe. Nafuta kalenda zote za uovu, nabatilisha maagano yao, mashauri yao yabatilike kwa damu ya mwana kondoo Baba, siku ya leo e Mungu ikadhihirike. Imesema kuna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Natengua kila mashauri ya watu, nabatilisha mashauri yao, mikono yao isipate kuyatimiza. Wewe Mungu unaitia waganga wazimu, agenda zote na manuizo na viapo vyao vyote vinatenguka na kuharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Hayatakuwa juu yetu wala watoto wetu, kazi zetu na ndoa zetu, vyote vinabatilika kwa moto katika jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, tunaitakasa siku yetu, tunaibariki siku yetu. Mungu katuongoze. Umesema watenda mabaya walipotukaribia, watule nyama zetu walijikwaa wakaanguka. Kwa damu ya mwana kondoo tunatengua habari za watenda mabaya, njia zao ziwe giza na utelezi, mipango yao ikaharibiwe, chochote kilichopangwa kitatokea kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, umesema ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Ninakataa habari mbaya juu yangu, nakataa habari mbaya kwa watoto wangu, nakataa habari mbaya kwenye ndoa yangu, nakataa habari mbaya kwenye familia zetu, tunakataa habari mbaya kwenye mitaa tunayoishi, tunakataa habari mbaya kwenye taifa letu, tunakataa habari mbaya e Bwana Baba, katika jina la Yesu. Kila habari mbaya zinaharibiwa, kila habari mbaya zinatenguliwa, kila habari mbaya zinafutwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu Baba, ukatujalie kuyaona mema, utujalie kuyaona mema katika jina la Yesu. Bariki za mikono yetu, bariki biashara zetu, bariki miradi na mifugo na mashamba. Mungu, ukatuangazie nuru ya uso wako, ukatufadhili e Bwana. Jina lako Mungu likawe juu yetu, jina lako Baba likawe juu ya biashara, likawe juu ya watoto wetu, likawe kwenye ndoa zetu, likawe juu ya majina yetu. Baba, umesema jina lako likatishwe, likalishwe juu ya wana wa Israeli. Baba, kumbe jina lako inaweza likakaa mahali. Ndivyo tunakalisha jina lako kwenye nyumba zetu, ndivyo tunakalisha jina lako kwenye ndoa zetu, ndivyo tunakalisha jina lako kwenye biashara, ndivyo tunakalisha jina lako kwenye utumishi wetu, tunakalisha jina lako kwenye masomo ya watoto wetu. Baba, jina lako umesema ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama, nasi tunahesabiwa haki kwa imani katika Kristo Yesu. Mungu, tunaomba ukatujalie kuwa salama, ukatujalie kuwa salama e Bwana, tujalie kuwa salama kwenye kazi zetu na ndoa zetu na biashara na mifugo. Baba, wako walioinuliwa na kuzimu kufanya vita nasi, Mungu tunakusihi ukashughulike nao, tunakusihi Bwana, achilia hasira yako juu yao, ghadhabu yako Mungu ikawe juu yao. Wanaoshindana na wewe umesema watapondwa kabisa. Mungu, tunasemesha mbingu zikafunuke, zikaachilie mawe, wapigwe na kukung'utwa na kubondwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wa Israeli, ninakusihi Kristo ukaonekane, uwe nasi utuongoze katika jina la Yesu. Tunakataa roho za kuonewa, maana umesema utadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Baba, kwa haki yako tuokoe, kwa haki yako tusaidie, kwa haki yako tufungue, kwa haki yako Mungu tushike, kwa haki yako tufanikishe, kwa haki yako Mungu katutendee mema katika jina la Yesu. Nakataa roho ya kuonewa, kuonewa kazini, kwenye biashara, kwenye mipango na miradi mbalimbali tulio nayo. Napangua hiyo roho ya maonezi, napangua hiyo roho ya maonezi, napangua hiyo roho ya maonezi kwa damu ya mwana kondoo. Roho za kuonewa zinaharibiwa, roho za kuonewa zinaharibiwa, roho za kuonewa zinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa maana utaogopa mbali na hofu. Napangua roho ya hofu, napangua roho ya hofu juu yangu, juu ya watu hawa, juu ya watoto wetu. Hofu tunaiondoa, maana Mungu kutupa sisi roho ya woga, umetupa roho ya ujasiri na nguvu katika jina la Yesu. Napangua roho ya hofu juu yangu, ndani ya watu hawa, ndani ya watoto wetu. Hofu tunaiondoa, kwa maana haitatukaribia. Tunajitenga mbali na hofu, tunajitenga mbali na hofu, tunajitenga mbali na hofu kwa damu ya mwana kondoo. Umesema tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Baba, nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninasambaratisha kila vikao vilivyojikusanya kwa ajili yetu e Bwana, kwa ajili ya kutengeneza madhara, kwa ajili ya kutuangamiza, kwa ajili ya kutudhuru. Maana umesema ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome kwa damu ya mwana kondoo. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye vikao vyao waliojikusanya, na wavuruga kwa moto, na wasambaratisha katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, mashauri yao yanabatilika, mashauri yao yanabatilika kwa jina la Yesu Kristo. Umesema na watu wote watakaojikusanya juu yako wataanguka mbele yako. Baba, waanguke, Baba waanguke, majina yetu yageuke kuwa tanzi kwao, biashara zetu zigeuke kuwa tanzi kwao, Baba, picha zetu zigeuke kuwa tanzi kwao, kwa damu ya mwana kondoo. Waliojikusanya kwa ajili yetu wataanguka mbele yetu, waanguke, waangushwe, waaibike, wafedheheke, njia zao ziwe giza na utelezi kwa damu ya mwana kondoo.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu mfalme, katika jina la Yesu, watu wote waliojikusanya juu yangu wataanguka, e Bwana, kwa ajili yako e Bwana. Tazama, nimemuumba muunzi wafukutaye moto wa makaa, katika jina la Yesu. Baba, hao uliowaumba viumbe vile vya rohoni viweza kutusaidia kufanya vita nasi, kuachilia hasira yako, kuachilia silaha zako, kuachilia ghadhabu yako. Wapigwe watutabisha, wapige waliotuinukia, wapigwe wanaotutesa, wapigwe wanaotuwinda. Hizo silaha zifukutazo moto, na ukasema katika jina la Yesu Kristo umetoa Bwana fukutaye mkaa wa moto atatoa silaha kwa kazi yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila silaha e Bwana, kila chochote kitakachoinuka, silaha yake imekwisha kuandaliwa. Malaika wa Bwana wapite na hizo silaha, wapite na kuangamiza, wapite na kuharibu, wapite na kuchinja, wapite na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, umemuumba muharibu kwa siku ya kuharibu, kwa damu ya mwana kondoo wapite na kuachilia uharibifu. Watutabisha waharibiwe, wanaotuwinda waharibiwe, wanaotutesa waharibiwe, wanaotutabisha waharibiwe katika jina la Yesu. Waharibiwe wote kwa jina la Yesu, waharibiwe wote kwa jina la Yesu. Waharibiwe wote katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Umesema kila silaha iliyofanyika juu yako haitafanikiwa. Baba, katika jina la Yesu, kila silaha zilizoandaliwa, kila silaha zilizoinuka juu yetu Baba, hazitafanikiwa. Hizo silaha hazitafanikiwa, hizo silaha hazitafanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Hizo silaha hazitafanikiwa, silaha hazitafanikiwa. Tunageuza hizo silaha zao ziwakamate wao wenyewe, ziwadhuru wao wenyewe, ziwaangamize wao wenyewe. Hizo silaha zao ziwaangamize wao wenyewe katika jina la Yesu. Hizo silaha ziwaangamize wao wenyewe. Kila silaha iliyoinuka juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi e Bwana utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kwamba umekosea. Baba, katika jina la Yesu, kila maneno yaliyoinuka, kila maneno yaliyotamkwa, kila maneno yaliyonenwa, Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo maneno yanabatilika, hizo ndimi zinafutwa, hizo ndimi zinakatwa, hayo maneno yaliyotamkwa yanaharibiwa na kubatilika, yanaharibiwa na kubatilika, yanaharibiwa na kubatilika, yanaharibiwa na kubatilika. Hayo maneno yao yanabatilika, hayo maneno yao yanatenguliwa, hayo maneno yao yanafutwa, hayo maneno yao yanaharibiwa. Baba, kwa jina la Yesu, kila neno lililotamkwa, kila neno ovu lililotamkwa, kila neno lenye madhara lililotamkwa na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, nafuta, natengua maneno yao, nabatilisha maneno yao, hayatatupata. Maneno yao yanaharibiwa, maneno yao yanafutwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hizo silaha zao zinaangamizwa, hizo silaha zao zinavunjwa, hizo silaha zao zinavunjwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, tunakusihi utusaidie, tunakusihi ututetee, tunakusihi Bwana, maana umesema huu ni urithi wetu. Baba, katika jina la Yesu, tusaidie kushinda, tusaidie kushinda katika jina la Yesu. Tuangazie nuru ya uso wako Mungu, tufadhili na utupe amani yako katika jina la Yesu. Tuokoe kwenye mikono yao, tutoe kwenye mitego yao, tutoe kwenye mikono yao, tutoe kwenye vinywa vyao, tutoe kwenye manuizo yao. Yote yanabatilika. Tunatengua agenda zote, tunatengua mashauri yote, tunatengua uharibifu wao. Vikao vyao vinavurugwa, vilinge vyao vinabomolewa, madhabahu zao zinavunjwa. Tunatoa kila kichwa cha kwetu kwenye madhabahu zao, manuizo yao yanaharibiwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asubuhi ya leo e Bwana, tunajidhabihu kwako. Sante kwa sababu tunajua wewe ndiye mlinzi wa Israeli usiyenyamaza. Tuna uhakika na wewe unayetulinda na kututetea. Tulinde na utuongoze, tusaidie, utuokoe sawa sawa na fadhili zako. Utushike kwa mkono wa kuume wa haki yako, utusaidie e Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Linda wanaosafiri, waepushe na ajali, ukawe dereva mwaminifu. Shika mikono na miguu ya madereva wote Baba, ukawaongoze wewe kwa damu ya Yesu. Tunaombea wagonjwa mahospitalini Baba, utusamee, maana imeandikwa kwa kupigwa kwako sisi tumepona, na ukasema utusamee maovu yetu yote, tuponye magonjwa yetu yote.
Tuokoe uhai wetu na kaburi. Baba, ponya na usamee, wahurumie watoto wako. Kila ugonjwa kwa jina lake. Imeandikwa yote yanawezekana kwake aaminie, nasi tunaamini kwa niaba yao. Wasaidie Mungu wa rehema, naenda kule reba. Baba, wasaidie wamama wajawazito wajifungue salama, na ng'oa kila roho za uharibifu, presha na damu kuisha, vifafa. Mungu mtakatifu, tunapangua kila maroho yaliyotumwa kuharibu, yaliyobeba mauti kwa damu ya mwana kondoo. Achilia damu ya Yesu kwenye malango yao, damu ya Yesu kwenye malango yao, damu ya Yesu kwenye malango yao, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, unayetujali na kutupenda, unayetulinda na kututunza, tenda sawa sawa na fadhili zako, tenda sawa sawa na makusudi yako. Baba, ukajidhihirishe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ndiye Mungu uzalishaye, wewe ndiye uletaye wana karibu, wasaidie wajifungue salama. Kila nguvu za giza zinaharibiwa, mauti inatenguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakusihi Mungu, tujalie kuwa salama, linda watoto wetu, bariki kazi za mikono yetu, utuepushe na ubaya, tuondolee kila uharibifu. Miguu ya habari mbaya inatenguliwa, tunajitenga naye. Umesema ni mizuri kama nini miguu yao pelekao habari njema. Habari mbaya tunaharibu, tunavuruga kila kalenda za uovu, mashauri ya giza yanatenguka kwa damu ya Yesu Kristo. Tujalie wema wako, tujalie kuona wema wako katika nchi ya walio hai. Mungu, ukatufunike na kutulinda kwa wingu lako kila upande, ukatuneemeshe sawa sawa na fadhili zako, ukatushike kwa mkono wa kuume wa haki yako, ukatusaidie Bwana na ukatujalie amani katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu uliye Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu umefanya, ninakushukuru kwa sababu unatenda, ninakushukuru kwa sababu unaokoa. Wewe peke yako ni mwaminifu. Heshima, mamlaka na nguvu na uwezo, Baba, vyote ni vya kwako. Pokea sifa Kristo, maana peke yako unaweza. Pokea sifa Kristo, maana peke yako unatenda, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaombea watoto wetu wanaokwenda mashuleni, tunaomba ulinzi wako, damu ya Yesu kwenye malango ya shule, kwenye madawati yao, kwenye vyoo, vyakula wanavyokula vitakaswe na kuponywa na maji yao. E Bwana, watoto wetu wawe salama. Tunawatenga na habari mbaya, kila roho zinazotumwa kuvuruga hatima zao, tunawafunika watoto wetu kwa damu ya Yesu. Wa kila roho zote zilizotumwa zinapanguliwa katika jina la Yesu. Tunawatenga watoto wetu na marafiki wabaya waliobeba uharibifu ili kuharibu jambo jema ndani mwao katika jina la Yesu. Tunaombea walimu wao waweze kuwafundisha vizuri na wakafanikiwe katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu mtakatifu amani katika nchi hii, wape hekima viongozi ambao umewaweka kwa zamu hii, waweze kusimama katika nafasi zao na kufanikisha katika lile kusudi lako katika jina la Yesu. Tunaliombea kanisa lako e Bwana. Baba, simama na kusudi lako Mungu, ile hekima iliyo ya namna nyingi ikapate kudhibitika. Tusaidie kusimama kwenye zamu, ili Mungu japo utakaporudi ulikute kanisa lako lililo tayari, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa Roho Mtakatifu, maana wewe peke yako ni mwema. Abariki kazi zetu, abariki biashara zetu, tubariki tutokapo na tuingiapo, tufanikishe Mungu, tupe kuona wema wako katika nchi ya walio hai, na uzuri wako Bwana uwe juu yetu, na kazi za mikono yetu ukathibitishe. Naam, kazi za mikono yetu ukatufanyie thabiti, ukatulinde Mungu mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, tufiche tupate kuwa salama katika jina la Yesu. Yesu alisema mikononi mwako naiweka roho yangu, nasi tunajiweka mikononi mwako Kristo, maana mikononi mwako ndiko kuna usalama. Umesema kila aliitiaye jina lako ataokolewa. Baba, ukatuokoe na ukatutenge na mabaya, ukatuzingire kwa wigo wako kila upande. Okoa baba yule na mama yule, bariki kazi zao, bariki biashara zao. Mungu tusaidie na utufanikishe katika njia zetu zote. Hatuna Mungu mwingine wa kumkimbilia, maana umesema kila aliitiaye jina lako anaokoka. Baba, tunakuita wewe tukapate kuokolewa. Tunakuita juu ya familia zetu, juu ya biashara zetu na ndoa zetu, juu ya afya zetu na majina yetu. Baba, tunaliitia jina lako. Jina lako Mungu ni ngome imara, wakilikimbilia wanakuwa salama. Tunaomba usalama e Bwana siku ya leo. Baba, tunaomba usalama kazini, tunaomba usalama kwenye biashara, tunaomba usalama wa familia zetu, tunaomba usalama wa watoto wetu. Baba, tunaomba usalama wa ndoa zetu. Baba, tunaomba usalama. Mungu tusaidie kuwa salama, maana pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, unayetutendea kwa ukarimu katika jina la Yesu. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako. Sante Roho Mtakatifu unayetusaidia, maana hakuna mwingine awezaye kutuokoa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu tunakataa habari mbaya, katujalie amani katika mitaa yetu. Tunaenda kinyume na kila vifo vya ghafla, tunaenda kinyume na habari mbaya, wizi na matukio ya ajabu na hatari za moto. Tunapangua kabisa kwa damu ya Yesu. Tuzingire kwa wigo wako kila upande. Heshima na mamlaka na utukufu na nguvu, Baba, vyote ni vya kwako. Tuzingire kwa wigo wako kila upande katika jina la Yesu. Sante mfalme wa falme, maana peke yako unastahili heshima na mamlaka na nguvu na uwezo na utukufu, vyote ni vya kwako. Mbariki kila mmoja anayeomba, mbariki kila mmoja ataisikia. Mbariki e Bwana, amsha mioyo yetu, chochea moto wetu wa ndani, maana umesema moto wa madhabahu usizime. Mungu, tuwezeshe kukupenda na kukutafuta kila itwapo leo. Heshima na mamlaka na nguvu ni vya kwako. Tunajikung'uta na kila visasi na mashambulizi yote ya adui. Tunakutakasia kila aina ya vita iliyoinuka kwenye siku ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Mpendo wangu msikilizaji unayenisikiliza, na kutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Amen.